Radio Kwizera FM, lakini pia yale ambayo yanapaswa kufanywa na Watanzania kama sehemu ya kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania katika mashindano mengine yaliyopo mbele na mipango ya wizara pia na serikali kwa ujumla. Kile ambacho wamekuwa kikifanya kimeisaidia zaidi timu ya taifa kufanya vizuri pamoja na Watanzania wenyewe. Ushirikiano walioonyesha umekuwa ni chachu ya timu ya taifa kufanya vizuri licha ya wao pia kujituma na kuhakikisha kwamba wanawajenga wachezaji kisaikolojia, kwa sababu wamekutana na wachezaji ambao ni class ya juu. Sawa, timu ya Kongo, timu ya Guinea ni wachezaji ambao wamepevuka kweli kweli kisoka. Unajua kuna vibonzo nilikuwa navipitia mtaani wakati baada ya mchezo nazungumzwa kwamba hakuna cha Dortmund, hakuna cha Ulaya, hakuna cha wapi, hapa nimekuweka mfukoni, wakionyesha picha ya Dickson Job
Kwa nyuma.
pamoja na striker wa Guinea. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo Watanzania wengi walikuwa wanatamani sana. Msikilizaji, kumbuka tunaendelea kukufahamisha zaidi kwamba afya ni muhimu sana. Afya ikiteteleka huwezi kufanya chochote. Ili uwe na mtaji wa kufanya yoyote katika maisha yako, kufanya kazi, kufanya chochote ambacho kitakuingizia kipato, lazima kwanza mtaji wa kwanza ni afya, halafu hayo mambo mengine yanafuata. Ndio maana Wizara ya Afya inaendelea zaidi kutukumbusha kuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na kipindupindu. Kumbuka kipindupindu kinaambukizwa kupitia maji au chakula kilichochafuliwa na vimelea. Kumbuka pia unapotumia maji yawe safi na salama. Chemsha maji au tumia dawa ya klorini ya kutibu hayo maji kabla ya kuanza kuyatumia. Kunawa mikono yako kwa maji tiririka na sabuni ni muhimu sana sana sana, hasa kabla ya kula, lakini pia baada ya kutoka chooni na kabla ya kumlisha mtoto wako. Hakikisha unanawa kwa maji safi na sabuni ili kujiweka salama zaidi. Lakini pia hakikisha unakula chakula kikiwa cha moto na funika chakula kilichopikwa vizuri ili kuepuka chakula hicho ambacho kijafunikwa kuingiliwa na vimelea vya magonjwa ambavyo vitasababisha wewe kuweza kupata maambukizi ya magonjwa. Lakini pia ukipata dalili kama kuharisha na kutapika, nenda haraka kituo cha kutolea huduma za afya. Lakini kumbuka, wakati unafanya taratibu za kwenda katika kituo cha kutolea huduma za afya, unakunywa maji ya kutosha ili kuepuka kutoka kupoteza maji mengi mwilini. Ni muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu kipindupindu kinaweza kuzuilika na kutibika pia. Hivyo basi, linda afya yako na ya familia yako kwa kufuata taratibu na tahadhari hizi ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Naamini tuko pamoja sana msikilizaji, ukizingatia hayo tutakuwa salama zaidi na Tanzania itakuwa mahali salama na sehemu nzuri ya kuishi. Albert Cavano.
Ya, unajua nini? Swala moja ambalo Wizara ya Afya inasisitiza ni kwamba kuwa usafi. Au sio? Na swala zima linalosababisha tatizo la afya kutetereka ni uchafu.
Uchafu.
Kwa hiyo kipindupindu kinasababishwa na uchafu. Wataalamu ambapo wanasema kwamba unakuwa umekula chakula ambacho ni kichafu. Maji machafu.
Swadakta.
Kwa hiyo bwana, jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba unajidhatiti kuweka mazingira yako katika hali iliyo njema na unakuwa ni mtu mwenye afya iliyo njema, kwa sababu unakuwa umejikinga na maradhi kutokana na kuwa na tabia iliyo njema na kuwa na afya. Au sio bwana?
Naam.
Lakini pia baada ya kuweka mazingira yako kuwa safi na ukawa na afya njema, bwana sukari bwana.
Oh, unafurahi. Ah.